Horizon TV, the beacon for the nation.
هلا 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 وغلا، هلا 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 يا هلا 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 وغلا، هلا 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 يا هلا، للتفوق والريادة جينا جينا وغنينا، جينا جينا وغنينا، بابتسامة وسعادة، بابتسامة وسعادة، جايين بأيدينا للتميز والصدارة، للتميز والصدارة، بإصرار وجدارة، بإصرار وجدارة، جينا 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 لأسعد إنسان تصويتنا، لأسعد إنسان تصويتنا، لأسعد إنسان أمانينا، لأسعد إنسان أمانينا. هلا هلا يا هلا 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 يا هلا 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 يا هلا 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 وغلا، هلا هلا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa moyo mkunjufu nakaribisha ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, na kila siku huwa anasema kwamba anachezea timu ya City Stars. Ni mchezaji ambaye ameweza kuchezea timu ya Bandari, anaitwa mchezaji wa Tangatanga, maanake ameweza kuchezea zaidi ya vilabu 13 humu nchini. Asante sana Idi. Ilikuwaje bwana? Karibu sana bwana. Abdul.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Namuona
Ananikumbusha player wa England, jina ndo limenitoka, mwenye alikuwa akicheza club zote. I think labda tutamwita Anelka. Maana Anelka amecheza Big Four zote isipokuwa Manchester United.
Tuita Anelka. Kweli, Arsenal, Chelsea, nini?
Liverpool, Arsenal, Chelsea, yeah, mpaka ameenda Real Madrid. So sijui tumwite Anelka.
13 club.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa dhani shehe, kumbe mchezo ujua.
Ndo maana yake bana. Mimi sio shekhe bana. Mavazi tu mapambo ya dini yetu bana, ushajua.
Kevo, vipi bro? Long time sijakuona bana.
Siku nyingi bana, nashukuru Mola tuko pamoja.
Hali imekuwaje kule mitaani? Nini inaendelea? Nini kinafanyika? Hali ya michezo vipi?
Hali iko poa kabisa. Na tuko hapa hivi tuchape sanchari hadi mida yake.
Tutarajie nini? Maana tunajua kwamba Kogalo washatawazwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini KPL, na siku ya Jumapili watakuwa kule uwanja wa Moi Stadium Kisumu kuweza kukabidhiwa rasmi lile taji.
Kisumu. Upande wangu natarajia pengine mchezaji kama Jacques Tuyisenge ajaribu kuongeza idadi yake ya mabao, pengine aweze kutoka ama kumaliza msimu kama mfungaji bora. Na pengine kwa makipa pengine wajaribu kucheza vizuri, wa maintain what we call a clean sheet, wamalize msimu. Unajua kuna zile matuzo ambazo zinapatiwa baada ya kila msimu, so itakuwa ni vema kwa wachezaji ambao watakuwa Wanajituma katika mechi za mwisho mwisho wa msimu. Manake nikiangalia saizi kwenye jedwali imesalia mechi mbili msimu ukamilike. So itakuwa ni mechi za kufa kupona.
Kweli.
Kuna wachezaji ambao wanawania kumaliza kama wafungaji bora. Tunaongelea mtu kama Doya Wazuki Richo, kuna Ezekiel Odera, Jackie Tuyisenge.
Tuisenge pia. Ezekiel Odera magoli 12.
12. Na mwenye anaongoza kwa sasa ana mabao 13 ukitoa Elvis Rupi ambaye anacheza Power Dynamos.
13. Alishatoka shaza zake Zambia. Naam. Ndivyo mambo yalivyo, na bila shaka mwelekezi wangu Yasin Mongela naweza nipa ratiba za ligi kuu ya Mombasa niweze kuona ni mambo yapi yatakuwa yanafanyika katika kaunti 001, maana najua kwamba mabingwa tetezi Bandari Youth watakuwa na kichabanga wikendi hii, na ndio hiyo ratiba hiyo. Na siku ya Jumamosi ambapo ni hapo kesho, West Ham watakuwa wanacheza na Wananyuki katika uwanja wa Ronald Ngala mwendo wa saa 9 alasiri. Good Hope watakuwa wenyeji wa Boca Junior katika uwanja wa Bilima Grounds. Wakilishi wa mtaa wa Majengo Omax watakuwa na kichabanga dhidi ya Mantubila katika uwanja wa Tononoka mwendo wa saa 9 na dakika 30 alasiri. Annex watakuwa na kichabanga dhidi ya Magongo Rangers, wakilishi wa mtaa wa Magongo katika uwanja wa Shimo Annex Ground. Bodo Glimt watakuwa wenyeji wakati ambapo watakuwa wanawaalika Luxury katika uwanja wa Serani Grounds mwendo wa saa 9 na dakika 30. Siku ya Jumapili tarajia nini Yasin kama zanipa? Shukran sana Yasin Mwongela, super producer. Berlin watakuwa na Vana na Wanderers katika uwanja wa Freetown. Haki Africa ambao wanashiriki ligi kwa mara ya kwanza watakuwa wanacheza dhidi ya mabingwa watetezi Bandari Youth kwa uwanja wa Kwashehe Ground. Na Luxury hawa ambao wacheza mchezo huu ama wanacheza ligi kwa mara ya kwanza watakuwa wanacheza dhidi ya Magongo Rangers. Magongo Rangers watakuwa wanacheza siku ya Jumapili na vile vile siku ya Jumamosi. Crossroad watakuwa wanavana na Soweto katika uwanja wa Mbuzi. Ni uwanja wa kimataifa sana katika kaunti ya Mombasa. Manake Abdul naona anacheka sana. Abdul
01.
001.
Uwanja wake.
001 uwanja wa Mbuzi. Na mechi kubwa itakuwa kati ya zote mechi kubwa West Ham Wananyuki mabingwa wa mwaka 2016 watakuwa katika uwanja wa RG Ronald Ngala pale kuweza kuvana na West Ham.
Zote mechi kubwa.
West Ham kuna kocha fulani rafiki yangu sana ako pale. Kuna wakati mmoja nilimhoji akaweza kuniambia kwamba ati nahodha, mimi napenda sana ugali na Kisumu Boys. Nikaanza kumuuliza Kisumu Boys ni nini? Akaniambia kwamba ni omena bana. Mechi hiyo ionaje? RG Wananyuki 2016 champions na West Ham.
Hiyo mechi ni mechi kubwa kama unavyosema, maana Wananyuki si timu rahisi kucheza nao, lakini West Ham kwa uzoefu wao pia watakuwa wanacheza vizuri kama unavyosema kocha wako ambaye najua hatakuangusha kwenye mechi hiyo, sio?
Na bila shaka Omar, najua utoniangusha kwenye mechi hiyo na utakuwa unasajili ushindi mnono. NSL tarajie nini weekend hii? Kuna nini? Kunani? Yasin, nipe tuweze kujua vijana wa City Stars watakuwa wanasalia kwenye ligi ya Super, manake hawatakuwa wana chupa hadi ligi kuu humu nchini KPL. Manake unajua kwamba watakuwa wanacheza na Wazito FC ambao tayari washajikatia tiketi ya kushiriki ligi ya Super. Kenya Police watakuwa wanacheza na Nairobi City Stars. Mechi babu kubwa, tutarajie nini?
Kweli mechi ngumu, naweza sema tunaenda kucheza mbali na nyumbani, uwanja wetu wa Hope Center ama Camp Toyoyo. Ukiangalia mechi zilizopita hatujaandikisha matokeo bora kwenye mechi karibu tatu au mbili hivi. Maana mechi ya juzi tulipoteza dhidi ya KCB, mechi iliyokuja kabla ya KCB tuliweza pia kupata sare na Black Stars. So tunaweza sema mechi ya kesho ambapo tunachezea Naivasha na Police. Police sio timu rahisi, maanake pia wana alama sawa na sisi 48, pia sisi tuna 48. Lengo letu lilikuwa kufikisha Alama 60.
Mtafikisha?
Tutafikisha.
Naam.
Naam.
Na wewe kama mchezaji unaweza kujitayarisha vipi kwenye mtanange huu hapo kesho?
Nipo tayari mimi. Naam, nipo tayari. Mazoezi ya wiki yamekuwa mazuri na wakufunzi wote, hakuna yoyote ana jeraha, kila mtu ako sawa.
Kwa mashabiki wako, kwa mashabiki wako ongea nao pale, waambie kesho tarajie nini?
Mechi ya kesho kweli babu kubwa, tuende ushindi, tuende ushindi baada ya kuandikisha matokeo ambayo sio bora katika mechi mbili zilizopita. Kesho tuende ushindi.
Kesho ndio ushindi Kevo. City Stars anajipigia debe, anajipigia upato kesho kuweza kuandikisha ushindi.
Kenya Police pia si ndogo vile, kwa sababu na wachezaji pia wazoefu kama Patrick Oboya,
Patrick Oboya,
Oboya.
na pia yule ndugu yake ambaye ni chipukizi sasa hivi Dao, pia ni striker matata, lakini all the best brother.
na manake kwenye timu yetu kwani tuna wachezaji wenye tajriba kweli.
Unchezea Bandari.
Naam.
Ukaenda wapi? Uncheza Sony Sugar? Muhoroni.
Sony sijacheza.
Muhoroni.
Nimecheza Muhoroni.
Mathare.
Nimetoka Muhoroni ndio nikaenda Bandari.
Ehe.
Nitoka Bandari nikaja kutulia kidogo ndio nikakuja City Stars.
Ukaenda Ehe.
Na wakiwa ligi.
Kuna nyingine hujataja. Iseme.
Kuna nimecheza Chemelil Sugar.
Ndio hiyo.
Naam.
Mbona utakutuficha?
Chemelil Sugar.
Kevo. Watakanyagwa vibaya sana vijana wa City Stars.
Upande wangu naona City Stars watajaribu sana na pengine watoke na ushindi. Ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na pia ukiangalia msimu huu wamejikakamua licha ya kuwa na matokeo mabovu kwa mechi kadhaa ambazo zimepita. Unapata wako na mchezaji kama Joseph Shikokoti, mchezaji amechezea timu ya taifa, ni mzuri sana kwenda juu. Yani ukiangalia saizi, kwanza kuna shabiki nilisikia akisema, yeye ni shabiki sana wa timu ya Stars, alikuwa anasema Joseph Shikokoti anafaa kurejeshwa katika kikosi cha Harambee Stars kwa sababu amekuwa na matokeo mazuri msimu huu, amejituma sana, na pengine kila wakati nikipitia Thika Road huwa napata wakifanya mazoezi asubuhi na mapema. Kwa hivyo ni timu ambayo inajituma, wanarauka mapema, discipline, na ndio manake wako katika hiyo nafasi, na natarajia pengine watapata matokeo mazuri hapo kesho, na kila kitu iende upande wao.
Na bila shaka mwelekezi yangu Yasin Mwongela, nipe ratiba tuweze kuona mechi zipi zingine zitakuwa zinashuhudiwa katika viwanja mbalimbali humu nchini, ligi ya Super, tuweze kuona ni mechi zipi zingine zitakuwa zinashuhudiwa. Yasin, shukran sana super producer. Migori Youth watakuwa wanavana na Kibera Black Stars na Kuru All Stars watakuwa wanacheza dhidi ya FC Talanta. AP Administration Police watakuwa wanavana na Nairobi Stima. Wakilishi wa Pwani Modern Coast Rangers watakuwa wanakichabanga dhidi ya wawakilishi wa Eldoret GFE 105. Kisumu All Stars watakuwa wanamaliza udhia wa Ngarambe za siku ya Jumamosi, wakati ambapo watakuwa wanakichabanga dhidi ya Kangemi All Stars siku ya Jumapili. Kuna mechi zote Yasin? Shukran sana mwelekezi wangu, ananiambia kwamba siku ya Jumapili atakuwa anashuhudia michuano yoyote ya ligi ya NSL. Kogalo watakuwa wanatawazwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini KPL siku ya Jumapili katika uwanja wa Moi Kisumu. Kwaje? Shida nini Kogalo? Mbona hizi mechi za hivi karibuni wanapoteza? Abduli.
Kimaoni yangu kama utakumbuka show iliyopita niliwaambia bwana Kogalo kwa sasa hivi wao washajua sisi tushachukua ubingwa, hata tufungue ngapi sisi tumechukua mabingwa. Sasa ni ile tu nadhani kimimi wanatafuta yule ambaye atawapa posho, tupatie tukuachie mechi. Ni kama wanauza mechi zao kwa sasa, kwa sababu ukiangalia hii mechi zote walizopoteza si timu za kupoteza, wameweza kusaidia timu nyingi zibaki kwenye msururu wa ligi kuu.
Vihiga.
Sasa kwa hiyo at least inavunja other teams morale, kwa sababu unaona sisi tunajitahidi, wengine wanapewa chabwerere. Gor kimimi at least wajaribu tu wacheze normal football yenye tumezoea, kwa sababu Gor ikiamua ni timu ya kwenda unbeaten. Kama mwenzangu alivyosema, goalkeeper anafaa achukue clean sheet, Tuyisenge awe top scorer, lakini hizi mechi zilizobakia wanafanya hivyo. Wengine wanasema ni mgomo baridi, hawajapewa posho, lakini ukiangalia wameshinda mataji mengi ambayo ya kuwalipa, kama hizi kumshinda Simba, kucheza na Everton, zote walituzwa, si ati hawakutuzwa.
Simba.
Kuqualify CAF Confe yenyewe walituzwa mamilioni ya pesa.
Konfe.
Sasa sijui ni tatizo ni management ama nini, kwa sababu ukisema hawapewi fedha zile walizoshinda zinakwenda wapi?
Zaidi ya shilingi milioni 26.
Wachezaji hawapati kwa nini? So management pia iangaliwe.
Maana kulikuwa na tetesi kwamba nahodha wa timu ya Gor Mahia Shakava alikuwa amefungiwa nyumba na mashabiki Tumjua Nyangi sana, waliweza kujitokeza kuweza kumchangia, lakini Shakava akasema kwamba ilikuwa ni uzushi tu, haikuwa ni kweli.
Shikava. Wakamchangia, kujitokeza wakamchangia. Sasa umeona mambo kama hayo haujui ni vipi, labda yule anaogopa aseme bwana ni ukweli hapo kwenye unahodha atolewe timu.
Sasa wajua kuna mambo
Si unajua mambo yetu ya Kenya, ukijisimamia ukweli unaonekana mbaya. Kama nikikurudisha nyuma time ya Harambee Stars, Oliech amekuwa akijitolea, lakini kuna siku alisema bwana, mimi sisafiri kabla hamjanikatia tiketi, kwa sababu nakata nikifika hamunipatii. Akaonekana ni mbaya vile. Mariga hivyo hivyo. So Shakava naona labda inaweza kuwa ukweli uongo. Akisema mimi bwana ni ukweli sijalipa, watu watamwona wewe uko Gor nini nini, atatolewa. Na venye amekataa hivyo watu washamchangia hizo pesa, sijui zilikwenda wapi kisha.
Maana yake anasema kwamba alipata shilingi 12,000 kutoka kwa mashabiki ili kumpongeza tu, kwa kama sadaka kutoka kwa mashabiki.
12. Naam. Kutoka kwa mashabiki na. Mimi kuongelea Gor Mahia, mimi nitaweza kuwapongeza. Kweli ukiona vielea jua vimeundwa. Manake Gor Mahia wakianza ligi kweli wametoka mbali. Ukiona wameanza ligi imeanza bila timu yote kuwa na alama moja au kuwa na alama mbili ama kuwa na alama tatu. Manake wamecheza tokea mwanzoni hadi mwisho, hadi wamekuja kucheza makombe za mataifa, za mshirikisho.
Taifa ya shirikisho.
Unapata wamechoka, wamewekewa mechi katikati ya wiki, mechi moja kwa wiki moja unapata wamewekewa mechi karibu mbili, karibu tatu. So naweza sema ni kongole kwa Gor Mahia kuweza kubeba ligi tena kwa mara ya 17.
Mara 17 Kogalo wanabeba ligi wakiwa Kisumu, atakuwa anacheza dhidi ya Mathare. Hatua nzuri sana
Upande wangu kwanza nikiangalia Gor Mahia baada ya kubeba ligi ye ndio.
baada ya kubeba ligi. Naam, zui hapo hapo. Na mtazamaji, tuazama kidogo, tukirudi tutakuwa tunajua baada ya kubeba ligi ni kitu kipi ambacho kiliweza kufanyika katika kambi ya Kogalo. Na usahau kwamba na arafa nyingi hapa ambazo majamaa wameweza kutuma kuhusiana na ushindi wa Kogalo ama kuhusiana na Kogalo kuweza kutuzwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini KPL mwaka 2018. Na napata ujumbe kutoka kwa Mama Faizana, anasema kwamba nahodha, nipo ndani ya kipindi cha Sanchari ya Michezo, na mimi kama shabiki wa Kogalo nafurahia kushinda taji. Asante Mama Faizan kwa kauli hii, na kwa kauli hiyo tunavuta pumzi kidogo.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Awamu ya pili nipo na kikosi babu kubwa Abduli Idi pamoja na Kevo, na tunazungumzia masuala ya Kogalo na nilikatiza. Naomba samani sana kaka. Naendelea. Haya, uwanja wako.
Nikiangalia mechi ya Gor Mahia baada wameshabeba league msimu huu, imeshakuwa confirmed hao ndio mabingwa wa msimu. Pengine ningeangalia kitu inaitwa unprofessionalism upande wao, manake wale relax na of which ni mbaya sana kwa football. Pengine walikuwa sawa, tushabeba league kiasi kiasi wakatolewa Confederation Cup, kiasi kiasi wakachapwa na Thika United. Kwa mechi ya Thika United pengine tunaweza elewa wako wameingia mazoezi, manake wako na Vihiga ndio kitu inaitwa unprofessionalism.
Labda ile fatigue nini kidogo kidogo, Vihiga ndo wao mabao mawili. Na
Unprofessionalism ndio naona kwa kikosi cha Gor Mahia. Pengine mechi kama hii yenye ambao wanaenda kucheza na Mathare United watashinda kwa sababu wako mbele ya mashabiki wao wengi Kisumu.
wa nyumbani tena.
Na unajua mashabiki wa Gor Mahia vile wako, hamtakuwa mkifanya hivyo. Manake najua kuna mashabiki, kwanza ni jana tulikuwa na Jaro Soja alikuwa anasema watatoka hapa hivi wengi sana Nairobi. So sitarajiwa mashabiki wengi wa Gor Mahia watoke Nairobi waende kupokea nini, waende kuchapo huko na ni mechi yao ya mwisho. Lazima wamalize kazi kesho, wapewe kikombe na kila kitu ikuwe sawa kwao. Waanze kujitayarisha. Although pia walipoteza wachezaji wazuri, unapata Kagere alienda, unapata Walusimbi alitoka, na ni wachezaji wazuri.
Unajua ukizungumzia Kagere, siku ya Jumapili kuna bonge la dabi.
Mechi
Zui hapo hapo.
Kuongezea chenye kakangu Kevin anasema, neza tetea Gor Mahia kulingana na duru za kuaminika kuwa naam, kuwa Gor Mahia kupoteza mechi zilizopita sio kupenda, naweza sema sio kupenda kwao.
Zaaminika.
Manake utapata kutoka kwa mkufunzi Dylan Kerr alikuwa anasema Gor Mahia Hawajafanya mazoezi kwa siku karibu takriban 25.
Walikuwa kwa 26.
Karibu mwezi mzima hawajakuwa wakifanya mazoezi. Mazoezi ya kwanza wamefanya kama timu kwa pamoja ilikuwa ni juzi kabla ya mechi ya Vihiga. Ndio naweza sema ile unaweza pata ule uzoefu wa mechi kucheza mara moja kwa uzoefu ulikuwa ushawatoka kabisa. Then kwa mazoezi pia hawaje, unapata mtu mmoja anakuja, watu wawili wanakuja, unapata benchi la ufundi ndio lilikuja mazoezini. So naam.
Unprofessionalism.
So unapata mambo ya hela ndio alikuwa anasumbua Gor Mahia kuja kupata kuna mgomo baridi, mgomo baridi.
Hela gani siku hela contract was sijui more than 26M 3 million.
Naam. Ndilo Dylan Kerr anasema vipi? Yeye hataki kujihusisha na mambo ya wachezaji.
Nakumbuka
Yeye mambo yake ni kuanza kuandaa timu, jinsi inafanya mazoezi, jinsi wanaenda mechi, jinsi ako pale kwenye benchi la kiufundi. Yeye ndio inamuhusisha, lakini yeye alijitoa akasema kuwa hajihusishi kabisa na mambo ya hela.
na akasema shida iko behind the bars.
Naam. Naam.
Nakumbuka last time tukichezesha hapa hiyo clip, na napata ujumbe mbalimbali kwa mashabiki wa soka, manake niliweza kuwauliza swali katika ukurasa wangu wa Facebook, na niweza kusema kwamba The Mighty Kogalo watakuwa wanatuza taji lao la 17 la ligi kuu humu nchini KPL Jumapili kule Kisumu.
Naam. Naam, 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 naam.
Nikukuuliza, lakini je, mbona wanasajili matokeo mabaya kwenye mechi za hivi karibuni, kunani? Sasa napata ujumbe kutoka kwa Eddie Mahmud anasema kwamba washabeba taji, kwa hivyo there's nothing to lose. Haya, Kiare Mbugu anasema kwamba walikuwa na mgomo baridi. Abu Twalib anasema kwamba walikuwa betting warudishe mkono. Haya, Isa Muhammad wa Kenya anasema kwamba pesa onge bwana, tunawakaribisha Ingwe. Bila shaka ni shabiki wa Ingwe. Yaani Isa untoka Arsenal sasa washabikia timu ya Ingwe. Haya, Boniface MC Zabla anasema kwamba we were paying our sponsors. Lipa sponsors wao. Sasa
Abdullah ana tetesi kwa Gor Mahia kutolipwa. Manake nimedurusu durusu nikapata mwenyekiti mkuu chairman Ambrose Rachier, naam, amesema kuwa malipo ya Gor Mahia watalipwa kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 8.
Ambrose Rachier.
Naam, kwa hiyo kulikuwa na nadhani shida ilikuwa kwa mdhamini mkuu. Naam, kuna mambo yalienda sio, kulikuwa na sintofahamu katika sponsors wao SportPesa, sponsors wao wakuu SportPesa. Kwa hiyo alikuwa anasema anawalipa arrears zao zote, bonus zao zote plus na mshahara, ambapo kwa hiyo alikuwa anadhihirisha kuwa Kogalo chenye watakuwa wanadai ni labda mshahara wa mwezi huu unaoanza. Naam.
Gate collection tu inatosha wale mshahara, maana mashabiki wao ni wengi, alafu pesa utasa wanavyosema wenyewe.
Pesa yeah.
Game zao ndio utapata charges ziko high. Wengine watu, nakumbuka Nyayo Stadium ikiwa bado iko inatumika, timu nyingi sana zilifanya zikipatana na Gor zinafanya home yao Nyayo Stadium ndio wapate ile gate collection. Na iliweza kusaidia timu. I think hiyo ilikuwa last season na last season but one.
Lazima tu, yeah.
Iliweza kusaidia timu nyingi. Kwa hivyo venye mchezaji anavyosema hapa, kama shida ni hela, hiyo management ndio iko na shida.
Na Ajambo Were yupo ndani, Tereke Dalmas anafuatilia kipindi hichi kwa karibu sana. Real Kajinga yupo sijamtusi, anaitwa Real Kajinga, Real Kajinga samani. Haya, Mwangi Nick Nick yupo, Umar Brown, Amina Richard, Umul Huda. Na bila shaka Umul Huda ni shabiki sugu wa Sanchari Michezo kutoka maeneo ya fedha. Haya, Sadala Hussein yupo. Jamaa wengi sana, Grish Monyango, Abdul Sheli, Neil Armstrong Ambune, Ismail Juma, Pauline Lafta, Amina Muhammad, Aisha Ali, Shamim Said, wote wapo ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, bila kumsahau Jackie Diame kule Tanzania, Msimbazi. Na siku ya Jumapili kuna mechi babu kubwa sana ambayo itakuwa inashuhudiwa katika taifa la Tanzania.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Aha.
Simba na Yanga wameweza kukutana mara 96 kama sijakosea. Simba wakiweza kushinda mara 26, Yanga wakiweza kushinda mara 36.
Zamani hiyo mechi zilikuwa ngumu, lakini last season na hii season naona Simba iko na nguvu kuliko Yanga.
Lakini Simba wako katika nafasi ya 4 kama sijakosea, wako na alama 10.
Maana Simba wamesajili
Katika nafasi ya 4. Yanga wapo katika nafasi ya pili ama ya tatu wakiwa na alama 11.
11.
Na ndio ligi bado ni changa.
Ligi bado changa, lakini sasa ukiangalia Simba iliweza kusajili wachezaji wazuri kina Medi Kagere, alafu wao wakaweza kusajili Ibrahim Ajib, wakamtoa Simba, yani alifanya change, alitoka Simba akaja Yanga, lakini mchezo wa Yanga kidogo last season niliweza kutizama mechi zao nyingi ulikuwa chini, si vile tunavyotarajia, yani especially the second part of the league Yanga ilikuwa chini, lakini kesho kama wanavyosema derby, anything can happen, you never know.
So, yeah. Tutarajia wakina Kipre Cheche wafanyie, akina John Bocco, akina Okwi.
So Kipre Boko, Captain Boko, Okwi, Emmanuel Okwi. So kwa mimi naona Simba ina nguvu kesho.
Simba ina nguvu kesho, Ide.
Naam.
Mechi bao kubwa, dabi.
Naam. Mechi kubwa kweli katika Afrika Mashariki. Naweza sema ni mechi ambayo inapigiwa upato sana. Sema ni mechi ya aina yake na mchecheto wa aina fulani katika timu zote mbili. Maanake utapata Simba na Yanga wote ni wajadi, yani wote ni mahasimu wa jadi kabisa. Utapata ule uwanja wa Taifa ule uwanja wa Taifa, yani hamna hata mtu, hamna sehemu ya kupumulia, utafurika furi furi.
Walikumbusha miaka ya 2011, 2012 kwa kule ifika saa 4 tushajaa uwanjani.
Bala, naam. Sasa naweza sema nikifanya ile comparison ya mashabiki mpira nchini Tanzania na huku kwetu Kenya, naweza sema Watanzania wanapenda ule mpira sana, wanapenda hasa wakati huu wa ile dabi kati ya Simba na Yanga, utapata kila sehemu. Nimekuwa huko manake nimeona kila sehemu, ukiona kila kijiji unapata huyu amesimamisha bendera lake la Simba, ukipata kwengine unapata amesimamisha bendera lake la Yanga, hivyo hivyo.
Wanajangwani na wekundu wa Msimbazi.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi babu kubwa sana. Simba Yanga.
Upande wangu natarajia Simba wapate ushindi. Ukiangalia msimu huu na ukiangalia vile walikuwa wanacheza Gor Mahia hapa nchini, unaangalia ni kikosi ambao kimejipanga vizuri sana. Unajua wanaweza kuwa walichapwa na Gor Mahia hapa Kenya juzi juzi, pia walikuwa wamechapwa huko kwao nyumbani, lakini ukiangalia timu ambayo inatoa Gor Mahia kijasho, basi ni timu ambayo imejipanga. Ukiona timu ambayo iko na pesa za kutoa mchezaji Gor Mahia na ni timu hapa East Africa,
Najulikana kama MK14.
bas juu imejipanga vizuri, japokuwa wajaanza msimu vizuri vile, Yanga wako mbele yao katika jedwali.
Wamepoteza mechi moja.
Kwa hivyo mimi natarajia Simba watarejea katika hali nzuri na watawapiga mahasimu wao wa jadi ambao ni Yanga.
Na ukimwangalia pia Meddie Kagere, msajili wa hivi majuzi katika timu ya Simba, unapata ni tisho kweli katika ni tisho katika timu ile ya Simba na pia timu ya Yanga. Wale mabeki wa Yanga inafaa wakuwe steady sana kumkabidhi kumuhimidi nani Meddie Kagere. Maana utapata kila mechi amekuwa akifunga, kila mechi ya ligi na pia ya mashindano amekuwa akifunga.
Na bila shaka Jamaldin Sadik yupo ndani ya kipindi cha Sanchari ya Michezo. Jamaldin Sadik anasema kwamba kipindi kimeweza kunoga sana. Shukrani sana Sadik kwa ujumbe wako. Na Yasin, nipe ratiba za ligi kuu ya Uingereza, maanake naona tukizama Tanzania tutoki. Shukran. Mechi babu kubwa hata kama sijaangalia Liverpool Chelsea, hatari. Tarajie nini? Carabao Chelsea magoli 2, Liverpool 1.
2-1. Kwa hivyo ile Carabao watu wengi wali expect itakuwa hivyo, maana walijua Liverpool lazima watarest some players.
2-1 na
Hii season Liverpool wanatarajia washinde EPL, so nguvu zao zote wataweka kwa EPL na Champions League. Hizi hata FA utaona wata perform vizuri, so hiyo mechi itakuwa babu kubwa. Liverpool hiyo siku watakuwa na kibarua kumfunga Chelsea kwao, maana Chelsea wana mchezaji wa juu Jorginho ambaye anapiga pasi hazijai kuonekana Uingereza.
Hatari eh.
Kwa hiyo lakini Liverpool ukiangalia kule mbele, Firmino,
hatari Jorginho.
Naby Keita.
Salah, Mane
Mane.
Mane.
ni tishio kwa timu yoyote.
Sturridge karejea pia.
Shida tu nyuma yao, lazima wakikufunga utawafunga tu, hiyo ndio tatizo. Lakini kwa hiyo siku mimi napatia upato timu ya Liverpool.
Arsenali Watford Kevo.
Hapa hivi nafasi kubwa sana iko katika kikosi cha Arsenal, wako nyumbani. Na unajua kama nilivyokuwa nimekuambia mapema mapema, Arsenal si timu ya kuchapa timu kubwa, ni timu ya kung'ara na timu kama Watford, Newcastle.
Unai, naam.
Na ndio maanake unaona saizi kocha Unai Emery amekuwa akienda bila kupoteza.
Unai Emery.
Ni kwa sababu hizi ndio timu ambazo kwa sasa Arsenal iko na uwezo wa kushinda. Angalia combination ya mchezaji kama Pierre-Emerick Aubameyang, bao alifunga juzi juzi lilikuwa la offside, japokuwa lilihesabiwa. Ndio maanake wanasema sana walete VAR, na pia
Prozuta anasema Lacazette aliweza kufanya mambo.
tangu nilikwambia shida ya Arsenal wakati ule ni ule kijana alikuwa anaitwa Mateo Guendouzi, na tangu aanze kumweka bench mambo imeanza kurudi sawa. Torreira anatosha hapo kwa midfield.
Torreira anatosha.
Kama Torreira yuko hapo hivyo, ndio najua Mustafi na Sokratis ni shida kiasi, lakini at the end of the day Arsenal watapata ushindi, manake wako nyumbani na at least wako na washambulizi ambao wanatafuta mabao sana.
Samahani sana nikiongezea, nikirejelea
Nilijua tu lazima utaingilia, manake sitaki kusema. Sawa, endelea.
nikirejelea mechi ya Liverpool na Chelsea. Utapata kwamba Chelsea hiyo mechi walikuwa wakija kucheza na Liverpool hawakuwa sure na kama watapata ushindi. Manake utapata Liverpool pale nyumbani wanajisikia wako nyumbani, wanajisikia na kila mtu, mashabiki wote ni wao. So lakini unaweza pata umdhania ndiye kumbe sie. Naam.
Na bila shaka mdhaniaye ndiye kumbe siye. West Ham waweza kuwa kabako Chelsea weekendi kwa kuweza kusajili sare ya kutofungana.
Naam. Naam.
Na kesho wako na Man U.
Kesho wako na Man U na
Early kick off tena. Hiyo mechi ni kubwa, ukiangalia itakuwa London versus Manchester. Na ukiangalia Manchester kule hakuna mawasiliano mazuri baina ya kikosi na mkufunzi. Kama juzi tumeweza kuona Pogba na Mourinho.
Pogba na Jose.
Amejaribu kumsalimia Mourinho, hakupokea salamu na akasema bwana, mimi ndio kocha, mimi ndio napanga kikosi. Kwa hivyo naibu nahodha Pogba nishamtoa hiyo kazi. Maana chini ya Valencia ilikuwa ni Pogba. Valencia chezi, Pogba ndio anachukua ile armband.
Ile bendi.
Lakini sasa amesema yeye ndio kocha na yeye Pogba hatowahi tena kuwa nahodha.
Final decision.
Kwa hivyo hiyo inaonyesha ni team iko vile na kuna issue pale.
Imesema kuna issue pale ndani.
Na Mourinho unajua kawaida yake akitaka kwenda pahali, yani akitaka kutoka pahali lazima aanze korofishana na ma players, management, lakini Manchester itakuwa vigumu kumchuja.
Anasema nini?
Maana yeye mwenyewe last week Baton alisema Manchester hawezi nifanya anything kwa sababu watanilipa pesa nyingi sana. Ndio sasa anajiona yeye ndio kingpin pale. Kusema ukweli watu wanasema Mourinho ndio shida, lakini ukiangalia ni Manchester players wenyewe ndio wako na shida. Maana game ya Wolves walikuwa wako 1-0 juu, team inacheza vizuri, kocha Shaika nyinyi chezeni, hakuambia wa defend, wao wenyewe ndio walikuwa kina Pogba wanachenga, kama ile bao walifungwa, Pogba alijaribu kuchenga akapokonywa, kitu kikaekwa ndani. Game hii ya juzi Carling Cup ambao wanaita Carabao siku hizi na Derby.
Carabao.
Mourinho na Lampard, hata Ferguson alikuwa anarestisha players. Huwezi mpata Ferguson Carling Cup anachezesha same team. The same thing Mourinho alifanya, lakini maplayer wenye waliwekwa hawakurespond to that. After dakika 3 washaeka moja wakana, si tuko sawa, waka relax.
Waka relax.
Kama tu game ya Watford, first half wanashinda, second half wanakuja mambo yanakuwa draw. Kwa hivyo ni players, shida si Mourinho kwa Manchester.
na utapata, kwa maoni yangu mimi nitapata na muegemea Mourinho.
Nategemea Mourinho. Na ukisema hivyo unajua Hazard amekuwa tishio kwenye ligi kuu ya Uingereza na aliweza kufunga bao hatari sana katika mechi ya Carabao dhidi ya Liverpool.
Naam, nitamwegemea Mourinho. Naam. Katika mechi Carabao. Naam.
Mchezaji kimataifa huyo.
Na Hazard, Eden Hazard kweli ni mchezaji mwenye kasi, ana ujuzi mwingi, anaweza umiliki ule mpira saa yoyote, wakati wowote ule akipewa mpira hawezi poteza. Hadi ile goli lenye alilofunga ilikuwa ni yeye peke yake akachukua watu watatu wa Liverpool. Sisi kwa mazoezi ukichukua na hivyo kwa mazoezi unasema mvishe pete huyo.
Mvishe pete. Acha nilete Kevo. Hazard wa sahi na Hazard wa Mourinho kuna tofauti gani?
Hazard wa saizi ni mchezaji ambaye amepatiwa nafasi ya kuattack vile anafaa, unlike wakati alikuwa na Mourinho. Unajua Mourinho ni manager ambaye ako defensive minded sana, na ndio wakati by then nilikuwa naangalia historia ya Mourinho nikakuja kugundua babake Thomas Mourinho alikuwa mlinda lango. Pengine alikuja akajulia hiyo nafasi huko ya kukaza nyuma, unaelewa? Unajua wanasemaga huko nyumbani, wanasemaga Unga hutoka kwa mahindi. Kwa hivyo alitoa hiyo mbinu ya kukaza kwa babake Thomas Mourinho. Lakini ukiangalia Mourinho siku zote ndio ni kocha mzuri, ndio by the way, juzi juzi baada ya mechi ya Tottenham alikuwa anaulizwa maswali mengi tu na wanahabari, akasema ukiangalia makocha wote 19 ambao wana coach team za EPL, I am the best. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha ukweli yeye ni mzuri.
Kweli.
Kidogo saizi ndio hawakuelewana na Hazard, manake mfumo wake wa mchezo haukuingiana, na pia kwa saizi ikiwa Manchester United unaona mfumo wake wa kucheza hauingiani na mchezaji kama nani? Martial. Martial saizi mpira wake umerudi chini kwa sababu ya mfumo.
Alexis Sanchez.
Sanchez pia, manake ni wachezaji wa kwenda mbele, lakini wanalazimishwa kurudi nyuma kukaza. Sasa ukiangalia mchezaji kama kocha kama Mourinho wakati huu ni wachezaji wamemgeuka. Hiyo ndio shida iko pale Manchester. Pogba ako na influence kwa wachezaji wa Manchester United, na wale wachezaji ambao pia amekuwa akiweka bench wako na influence, na pia ana wachezaji wazuri vile sana. Alisema anataka Boateng hawakumpatia, alisema anataka Maguire hawakumpatia, na ndio manake juzi juzi akishinda ndege ikipita juu kwa uwanja alisema huo ushindi si wangu, ni wa Ed Wood. Huyo ndiye alikataa kutoa pesa za Manchester ninunue mchezaji. So pia wakati wanashindwa, huo kushindwa ni kwa Ed Wood. Umenielewa? Si ni kweli?
Unakubaliana naye?
Sijakubaliana naye point zake ni
Unkataa. Wewe unakubaliana naye?
Japo
Ngoja, jibu swali, unakubaliana naye?
sijakubaliana naye.
Hujakubaliana naye, hujakubaliana naye.
Sijakubaliana naye, naam.
Tutapumzika. Tukirudi tutakuwa tunapata kauli yao kabla ya kumaliza kipindi.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho, na mwelekezi wangu ananiambia kwamba nahodha una takriban dakika 2.5 kuweza kumaliza ama kutamatisha kipindi hichi na kuweza kupisha makala yetu maalum ambapo tutaweza kuangazia timu ya Musa Otieno kule maeneo ya Marich, wanasema hivyo majamaa kule mitaani. Na weekend iliyopita kuna mashindano ya uogeleaji ambayo iliweza kushuhudiwa katika ukumbi wa Aga Khan na shule mbalimbali za kujitokeza na kuweza kuonyesha ubabe wao katika nyanja hino ya uogeleaji. Shule kama Nyali Primary waliweza kuwakilishwa, Oshol Academy walikuwepo, timu nyingine ni gani? Aga Khan waliweza kuwakilishwa katika mashindano hayo ambayo yalikuwa yanafanyika katika shule yao, na vile vile timu ya Blue Ocean Swimming Club waliweza kuwakilishwa. Na katika kitengo cha watoto wasiozidi umri wa miaka 12 upande wa vulana, Mbote Joseph kutoka shule ya Nyali Primary aliibuka kidedea. Katisia Daniel kutoka shule ya Oshol Academy Mombasa akaibuka wa pili, naye Mbithi Ethan kutoka shule ya Nyali akaibuka wa tatu. Naam, Haji,
Naam.
Man City Brighton, game hatari,
Hatari. Brighton, lakini ni dawa ya Manchester United, sio Man City. Kwa hivyo Man City watakuwa tu na kazi rahisi, ingawaje EPL inakuwa ngumu, lakini Man City ukiangalia hawabembelezi hizi timu ndogo ndogo, wanakuja wanakudismantle properly.
wana kazi rahisi.
Kwa hivyo haitakuwa kazi ngumu kwa Guardiola kuchukua point 3.
Tukimalizia, Liverpool, Man City, Chelsea, hizi timu tatu, unakuwa timu gani itakuwa inaibua kidedea, itakuwa inabeba ligi msimu huu?
Naam. It's too early kusema nani atakuwa anabeba, lakini wanasema ukiona vaelea vimeundwa, dalili ya mvua ni mawingu, sio? Siku njema huonekana asubuhi, lakini kimpira hakuna hiyo mpaka inapofika Disemba, wengine Februari ndio tunajua timu gani inachukua. Kwa hiyo sasa hivi umerule out Arsenal, umerule out Manchester, you never know, kunaweza kuwa na surprise. Lakini tukiongelea kama sasa hivi Liverpool inaweza chukua siku kwa sababu ndio the only team haija lose so far,
Liverpool haijaweza kupoteza
yani imechukua maximum points zote.
zote.
Yeah.
Chelsea haijachukua maximum lakini haija lose.
Sekunde 3 tu peke yake tumalize.
Naam, kudadisi mechi ya Liverpool na Chelsea ambayo itadhihirisha nani atakuwa siku ikiisha, itadhihirika nani atakuwa juu ya mwingine. Manake Liverpool watakuwa katika hiyo mechi watakuwa watulivu kwanza. Hata point moja, alama moja itakuwa ni bora kwa watakuwa bado wanasalia kileleni.
Kevo, huyu mwelekezi wangu itabidi tumuombe, maana kila siku twamuomba tu atuongeze muda, tuongeze taki. Tumalize.
Upande wangu mimi nitakujibu na nikiangalia takwimu na kuambia mapema mapema Guardiola atabeba league. Ukiangalia takwimu zake kila liga ambao anacheza isipokuwa ya Uingereza, kwa mara ya kwanza kwa historia ya Guardiola hakubeba, na ni wakati alikuja Uingereza. Msimu uliofuatia alibeba. Na pia kuna changamoto, manake kila wakati Chelsea wako na kocha mgeni huwa anabeba msimu wa kwanza, wa pili anafutwa. So hatujui kama Sarri atabeba huu msimu, next season afutwe. Sasa upande wangu definitely niko nyuma ya Guardiola, samani atabeba kikombe. Tumemaliza hivyo.
Hajo, wakubaliana naye? Haya, wakubaliana naye?
Sikubaliani na Kevo kabisa.
Basi shukran sana kwa kauli hiyo. Tutamaliza kipindi hichi cha leo, na juma lijalo tutakuwa tunakuja kupata kauli ya Idi pamoja na Abdul, na tutakuwa tunaona wana kauli ipi ambayo inakinzana na kauli yake Kevo. Na kwa kauli hii na nampisha mwelekezi wangu Yasiri Mongela aweze kutupa makala ya kuangazia timu mtaani. Shukrani sana kwa kuweza kufanikisha kipindi hichi cha Sanchari Michezo. Yasiri, kwako, nahodha ashaondoka studioni. Katika mitaa mbalimbali hasa katika jimbo hili la Nairobi ili kuweza kuangazia timu mitaani. Na hivi leo nimeweza kudunda ama nimeweza kutua katika shule ya msingi ya Dr. Kraft katika mtaa wa Maringo, kaunti hii ya Nairobi. Na nitakuwa najaribu kuangazia shirika moja ambalo linajulikana kama Kick Off to Hope Kenya. Ni shirika ambalo linajaribu kukuza talanta za vijana wadogo wadogo, nadhani kuanzia umri wa miaka 4. Na shirika hili liliweza kuanzishwa na aliyekuwa mchezaji mkongwe wa timu ya taifa Harambee Stars, Musa Otieno, na nitakuwa naungana naye uwanjani ili kuweza kujaribu kuona tu ama kujua taarifa kuhusiana na timu hino ya Kick Off Kenya, na labda ni changamoto zipi ambazo wamepitia, mafanikio ambao wameweza kupata. Maana najua kwamba timu hino imeweza kuwepo kwa takriban miaka 2.
Haya Wayne. Sawa, ukimaliza come Msechu, come Msechu, twende Msechu, zile zetu. Twende Msechu.
Musa Otieno, safi na mimi.
Vipi? Afanya, asante sana.
Aweza wasiku bwana.
Ana karibu, niko salama.
Nafurahi kuona bwana. Naona watoto wanafanya mazoezi bwana.
Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Aha.
Nafikiria kila Jumamosi hapa ndio mahali nakuja kushinda.
Mhm.
Nataka tu kuangalia vijana watoto wadogo wakicheza na nikiwaangalia naona nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuwapatia talanta.
Aha.
At least whatever ile nimelearn kwa football nakuja kushare na vijana wadogo, ukiangalia ni miaka 10 na hapa ni mtaa ambao nilikuwa nimezaliwa, hapa ndio nilianzia.
Mhm.
So mi nafikiria naridhika sana kwa hii mwaka niko nayo, nafanya ile kitu napenda sana na nafikiria napenda mpira sana.
Naam. Inasema giving back to the society. Na kabla tujaendelea, kuna salamu kutoka kwa Simon Sepe Mulama.
Kabisa kabisa.
Nimwambia kwamba leo naenda kuona Musa Otieno, akasema umsalamie sana Musa Otieno.
Namshukuru sana Simon, pia tunafanya kitu kimoja kama yeye pia. Na nafikiria kuna saa pia namtembelea sana, tulicheza na yeye.
Mhm. Mhm.
Nafikiria imefika ni wakati wetu wa kupatia kwa community hata ile kitu yeye anafanya sana.
Mhm.
Ile kuna siku tunakuja tunafanya pamoja.
Mhm.
Na ukiangalia wachezaji wale walikuwa wamecheza wana give back to the community. Unashukuru sana kwa sababu nafikiria hawa vijana wadogo hakuna hope.
Mm.
Unaona kwanza kama kwa hii mtaa yetu ukiangalia sana, zio vijana wanapata hakuna hope, na watu kama sisi tulioanzia hapa, si lazima tuishi hapa.
Mm.
Lakini kidogo ile Mwenyezi Mungu alikuwa ametupatia hiyo talanta, tunakuja tu tuna share.
Mm. Na Musa, labda kidogo tu, unajua kwamba we ni mwanasoka ambaye mbobea sana, legend, umeweza kuwakilisha Kenya katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Labda kwa mtu ambaye ajue Musa Otieno ama kwa kizazi kipi ambacho kinakuja kinasikia tu Musa Otieno, labda kwa dakika 2 tu, Musa Otieno ni nani?
Nafikiria ukiangalia Musa Otieno kwanza, mtu mrefu, nina familia, watoto wawili. Na kwa sasa nafikiria nimechezea timu ya taifa kwa miaka mingi sana. Nimeenda pia South Africa nimecheza. Na sasa nafikiria niko nyumbani sasa. Kwa wale ambao nijui, nafikiria pengine wazazi wao wanaweza kuwa wananijua. Najua mpira nilikuwa nimependa sana. Nilianzia hapa Maringo kwa hii shule ya Jita Dr. Kraft na nikaweza kupata nafasi ya kuchezea timu ya FC Leopards.
Nikaenda timu ya taifa, kutoka timu ya taifa nikaenda Breweries, kutoka Breweries nikaenda South Africa. Nimecheza huko kwa miaka 15. Sasa nimemaliza kucheza, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Nilimaliza mpira kwa miaka ya 37. Nafikiria si wengi wanamaliza kwa hiyo mwaka, lakini
Kweli, wengine wafika miaka 30 mpira ushawakataa kabisa.
nafikiria kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia nidhamu ni kitu ya maana sana. So hiyo ndio kidogo tu ya Musa Otieno, na Musa ambaye ni mtu pia ni mzazi, na nashukuru sana kwa wale watoto ambao wamenisaidia, na kwa sasa nafikiria ni ku give back kwa community ambao kwa ile gift Mwenyezi Mungu alikuwa amenipatia, na ukiniangalia sasa niko hapa ni Maringo, na nafikiria mimi nafurahia sana kwa nafasi kama hii.
Bila shaka.
Naam.
Kick Off to Hope, hili ni shirika ambalo linajaribu kukuza talanta za vijana wadogo. Najua kwamba ni shirika ambalo umeweza kulianzisha baada ya kutoka Afrika Kusini. Labda kitu kile ambacho kilikusukuma wewe kuanzisha shirika hili?
Nafikiria kwanza kulikuwa na Musa Otieno Foundation, nafikiria before Kick Off to Hope ianze, angalia pia kuna wachezaji wangao wengine wazuri pia wametoka kwa Musa Otieno Foundation, lakini vitu hazikuenda vizuri kwa sababu nilikuwa na Musa Otieno na at that time nilikuwa nacheza bado, na nafikiria sometimes ukikuwa unafanya kitu kwa Wakenya imetuambia lazima uko kwa pale ndio kitu kinaweza fanyika, kwa sababu ilikuwa tu ni kukuja pamoja kwa wachezaji ambao wacheza timu ya taifa, halisi kuangalia nini tunaweza fanya. Nikiangalia Kick Off Musa Otieno Foundation, kuna wachezaji ambao nikiangalia kwa sasa nashukuru sana. Nikiangalia kama mchezaji kama Enos Wendo ni mtu alikuwa kwa Musa Otieno Foundation.
Ernest Wendo?
Wendo alikuwa kwa Musa Otieno Foundation, Charles Odeta alikuwa kwa Musa Otieno Foundation.
Mashallah.
So kuna wachezaji wengi ambao walikuwa tumeanza, ukiangalia mahali tulitoka na mahali tumefika, ni kukuza vijana na kuwapatia hope. Nafikiria ilikuwa ni lengo langu sana, kwa sababu nafikiria hata mimi nikianza hakuna mtu alikuwa pale kwangu, kwa sababu ilikuwa napata hizo enzi zetu kwa unacheza unataka kucheza kama ndugu yako achezee timu kama ya AFC Leopards ama Gor Mahia, ilikuwa ni vigumu sana kupata hiyo nafasi. Na watu kama sisi ambao ukiangalia kwa mtaa wetu wa Maringo, hakuna wachezaji wengi sana pia kwa hapo awali walikuwa wamechezea timu yetu ya taifa, pengine Dan Shikanda kidogo ndio alikuwa amekuwa, lakini ilikuwa ni kama una godfather, ilikuwa ni vigumu sana kwako kufanya nini, kupata hiyo fursa. Kwa sababu nafikiria kuna siku nilikuwa kwa timu ya taifa ya vijana under 23, nilikuwa kuna timu iko enda Seychelles. Nafikiria Albert Oketch alikuwa ndio kocha wa hiyo timu. Niliweza kudropiwa, nilisikia uchungu sana, nilikuwa kwa first team na alinidrop, lakini nilikuwa kwenye first team.
Kaweza kudrop.
Nafikiria pengine kuna saa zingine Mwenyezi Mungu pengine ulikuwa unataka hiyo, ilikuwa ni wakati wangu wa kuitaka. Sikupata hiyo fursa ya kwenda na timu Seychelles, na tulikuwa tumeenda mpira za inter secondaries ambao tulienda Mombasa. Nafikiria kutoka kwa hizo mpira za inter secondary schools ndio hizo matimu zote sasa zilikujia. So nafasi yangu ilikuwa ni kila wakati nilikuwa nikienda Mombasa nilikuwa nafurahi sana, kwa sababu huku ndio sasa ndio mahali mpira wangu ilionekania.
Mombasa sasa, Mombasa ikaonekana nyumbani.
Sasa Mombasa ni kama nyumbani, kwa sababu unajua watu wa Mombasa wanapenda mchezo mpira ipigwe kwa mguu. So nafikiria pia mimi nilikuwa sipendi kupura sana, ilikuwa tuanze kwa hapo nyuma.
Kweli.
Naam.
Na labda shirika hili lako ambalo tunajua kwamba limeweza kumaliza kwa takriban miaka 2 Kick Off, si ndio?
Naam.
Labda unajumuisha wachezaji kuanzia umri upi hadi umri upi, na labda unatumia mbinu gani kuweza kuchagua wachezaji ambao wanakuja kucheza katika hili shirika lako?
Nafikiri ukiangalia Kick Off to Hope au wachezaji wote ambao wanafikiria, ukiangalia kwanza hiyo hope ni kuwapatia ile hope again, kwa sababu hapa kwa hii mtaa si ati hii ndio academy moja iko hapa, ziko kama mbili, na ukiangalia vijana wote wako hapa ni wale ambao walikuwa hawangeweza cheza kwa hizo maakademi zingine. Na mimi nilipokuwa nikaangalia nikasema hii ni ya community project, na kama ni community, mchezaji wowote yule ambao anaweza kuja anaweza taka kucheza. Hata ukiangalia wengine wetu, ndio maana maybe hatujajiunga na shirika la mpira hapa nchini, kwa sababu wachezaji wetu ukiangalia bado wako chini sana. Ni kuwapatia tu hope, ni kuwapatia mahali wanaweza kuja kuona kuna mzazi ambaye ana care about hao, kwa sababu ukiangalia hakuna kitu chochote anakuja nayo, ile viatu, jezi wanapata hapa, saa nyingine pia kitu ya kukula tunawapatia. Ni kijana wowote ambao anaweza feel anataka kuja kucheza mpira, anakuja kwa wakati wa kuja kucheza.
Labda kwa wale wachezaji ambao wako kule nyumbani na wangependa kujiunga na shirika lako hili, wanaweza kupata vipi?
Nafikiri ukiangalia kwanza sisi tuko very easy. Unaona kwanza kwa hii community ya Maringo, nafikiria kwanza tuko na Dr. Kraft ambao ni shule. Tulikuwa tunasema tunataka at least kubadilisha community. Ukiangalia hii community pia kuna wachezaji wazuri ambao wametoka hapa. Kuna George Waweru Jafat ameanzia hapa, Dan Shikanda alianzia hapa, kuna Eric Omondi alichezea hapa, mimi nilichezea hapa. Nafikiria hapa ni pa easy place, na ukiangalia mimi unaweza nipata kwa mtandao, Unaweza nipata kwa namba ya simu. Nafikiria Musa ni mtu ambao yuko pale, ni mtu easy.
Kwa mtandao utakupataje Musa?
Oh, utanipata kuna namba ya simu nafikiria nikupatia namba ya simu itakuwa ni balaa, lakini kwa 079 2
Nadhani labda wape wakutafute kwa mitandao labda Facebook, wapi?
kwa Facebook, ukiangalia Kick Off to Hope Kenya tuko kwenye Facebook na ni kitu unaweza tupata virahisi sana. Si tunatumia tu Facebook na saa nyingine pia ni mahali ni pa open sana, iko Maringo karibu na Kamtoyoyo. Na nafikiria lengo letu kubwa sana kutaka kubadilisha hii community, kwa sababu ukiangalia kwa hii community vile nilikuwa nasema, hakuna vile unaweza badilisha community na hauwezi ungana na timu ya primary school ama shule ya primary school, kwa sababu tulichukua primary school ukiangalia sana, kwa sababu hapa ndio mahali nilianza mimi, nilikuwa napanda hata hii nyasi. Nikikuja hapa nashukuru sana vijana wako very lucky, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Unaona, sasa unapata shule pia inafaidika, hatutumii tu kiwanja yao pekee, kwa sababu kuna vitu ambao tumeweza kuwasaidia sana kwa wale masponsors wetu ambao wamekuja, na si ati mpira tu pekee, kwa sababu ukiangalia pia ukienda pale unapata pia kuna ile basic computer classes ambao vijana pia wanafanya, unaona, ambao inasaidia tu sana, unajua. Na ukiangalia at least nataka mtoto akiingia pale asicheze tu mpira pekee, kuna library pale anaenda akasoma, kuna kompyuta. Mimi bana nikianza siku nilipata kompyuta kama niko pengine high school, unaona. Ukiangalia unapata ni kidogo ile tunapata na wadhamini wetu tunasaidiana sana, unajua ni hatuwezi sema tuko na sponsor, sisi tuna mdhamini, lakini si ati ni mdhamini atupatie ile kitu, ni ile kutupatia connection ile ambao unapata kuna jezi ambao zinakuja ndio watusaidia. Na ukiangalia mahali tulianza ni mwaka ya pili, lakini zile vitu tumefanya hapa tunashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kupatia vijana hope.
Naam, bila shaka kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Musa Otieno ameweza kusomea katika shule hino ya Dr. Kraft na soka lake liliweza kuanzia katika uwanja huno ambapo tupo na ana give back to the society. Musa, najua kwamba wakati wenyu labda mlikuwa na changamoto nyingi sana kujaribu kukuza talanta yenu ya soka. Labda wewe kama mkufunzi sasa hivi, wewe kama mchezaji mkongwe, labda ni mbinu gani ambayo unajaribu kutumia ili kuhakikisha kwamba wachezaji ambao unawakuza hawapitii zile changamoto ambazo ulizopitia wewe?
Nafikiria ni jukumu letu sana kwa sababu kama mimi yenyewe vile nasema zile nilipitia siwezi taka kuona watoto wakipitia, kwa sababu pia mimi ni mzazi. Na ndio ukiangalia sisi wenyewe hata tulikuwa tutumie mpira za kucheza ama viatu. Unaona ukiangalia hapa wote wako na viatu ambao tunajaribu kufanya. Tulikuwa na campaign moja jita one player one pair, at least kuangalia kila mchezaji ambao anaweza kuja kwa Kick Off to Hope Kenya ana kiatu ya kuchezea. Unaona akitoka pale kwanza kama mchezaji yuko healthy, kuna chakula ya kukula, akikuja anapata kuna mavazi, kuna mipira, kuna watu wanajali, kwa sababu si mpira pekee, kwa sababu pia unapata behind mpira tuna one on one na hao wachezaji, kwa sababu mimi nilisema kama mimi nilipitia shida, siwezi taka kuona hao vijana wanapitia shida.
Naam, bila shaka nipo na kitabu cha Kiswahili kwa darasa la 7, kitabu cha wanafunzi. Musa, yani pasi na soka umeamua kuleta maktaba ya vitabu hapa.
Yeah, ukiangalia vile nilikuwa nimekuambia hapo awali, si ati ni mambo tu na mpira kwa sababu at least kuna vitu mingi ambao unaweza saidia community, na unapata tulipata wadhamini ambao walikuja wakatusaidia, wakatuuliza nini tunaweza taka kufanya sana hapa Dr. Kraft. Ukiangalia kwa kwingine tumefanya ni computer lab. Hii ndio our latest project ile tunafanya, library. At least unapata vijana wakitoka kucheza wamepewa homework pale kwa computer ama kwa shule. Jioni kama the seniors wanafanya mazoezi, wala wanakuja wanafanya homework yao hapa, kwa sababu pengine nyumbani hakuna nafasi. Unaona wakikuja hapa na unapata tunasaidiana kwa njia mingi sana,
Musa, labda kuna msukumo upi ambao uliweza kusukuma wewe kuanzisha shirika hili na kuanzisha vitengo mbalimbali, usiconcentrate tu na soka peke yake? Library, computer lab, nini?
kwa sababu ukiangalia si hata mimi nashukuru sana, at least nienda Fajeriko nikamaliza, najua, lakini kuna wachezaji wengi sana pia wengine wanasema wachezaji hawapendi kusoma. Pia kuna wale pia wamesoma, ukiangalia kuna wale pia wana ma degrees, wana ma masters, na ile kidogo tuko nayo ile tunaweza saidia. Unapata at least mchezaji akikuwa na kitu yuko nayo anaweza angazia akishamaliza kucheza, kwa sababu wengi si ati atakuwa na ile bahati pengine ati ameenda kucheza Ulaya ati anapata pesa mzuri. Unapata wengine wanamalizia tu hapa miaka 29, 28, hakusoma, hakuna kitu kingine anaweza fanya, hizi andika. Unaona, unapata hizo shida tunapata kwa changamoto ziko kwenye timu ya taifa, wachezaji wako pale, mtu hawezi andika jina yake, mtu hawezi soma. Unaona, ukiangalia mahali ametoka ni shida, kwa sababu anataka kufanya nini? Anataka kuacha kusoma aende akacheza mpira. So unamwambia akiacha kusoma maybe amepata Mwenyezi Mungu amemfungulia njia, itabidi ataandika ule mtu amesoma ndiye amwangalie hela zake. Unaona? Ukiangalia kama juzi pia tulikuwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa anachezea Arsenal, unaangalia zile shida zilimkumba. Unaona, kwa sababu ile kuneglect, mchezaji anasema wacha niwache mpira, wacha niwache kusoma ni nikacheze. Lakini ukiangalia hapa sasa tunajaribu kupatia wachezaji, kuna ango mingi ambao wanaweza jisaidia nayo. Ni up to wewe ukaangalia ni aje. Wewe si mchezaji mzuri, kuna kompyuta ile ulipi, kuna library mahali unaweza kuja ukafanya masomo yako utoke uende nyumbani. Because pale nyumbani pengine mko wengi kama vile sisi tulikuwa tuko wengi, hauna nafasi ya kufanya nini? Ya kukaa na kusoma, unaona? So ni yao up to wao kusema ni aje. Mimi nafanya kazi yangu, Mwenyezi Mungu ananiambia nifanye hivyo, mimi nawafanyia. Ni up to wao kusema ni aje. Nilienda pale, hii ni safari. Nawaambia kuna wale tulianza nao. Ni wewe ndio utajua unataka kutokea wapi kwa hii msafara yetu. Usiseme I wish I knew ningemaliza. Mahali tutakuwa tunaona pengine tuko na Kick Off to Hope hostel, kuna shule. Unasema unaona ile Kick Off to Hope ningekuwa basi unaona hizo zote tutaangalia na ni tunajua.
Kila kitu. Mradi uwanja wenyu rasmi wa mazoezi.
Mimi na imani.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kuwafungulia na mtaweza inshallah, inshallah nitafurahi sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, anajua one day one time nitakualika kama mtu asante sana.
Na bila shaka Musa Otieno, shukran sana kwa kazi ama juhudi ambazo unazidi kufanya. Na Musa, ni kwamba tu masomo na michezo yafaa kuambatana hasa katika dunia hino ya sasa.
Kabisa ukweli sana, kwa sababu hata mimi nafikiria nilipomaliza unapata ile kuongea kizungu, kuandika unaweza, kwa sababu ulienda shule. Unaona wachezaji wengi pia watoka kwenye ghetto. Unajua kutoka kwenye ghetto hataki kusoma. Unaona, kwa sababu anaangalia hakuna hope. Na ndio maana tumesema kuna hiyo hope again, kwa sababu wakiangalia nasema unaona uncle alisoma hakuna nini. Na sasa ukiangalia hata hii curriculum ambayo tuko nayo ya masomo, sports inafanya nini? Unaona, na mimi na make sure ndasema hiyo talent imenisaidia. Na nitafanya juu chini hao watoto niko nao, hii talent iwasaidie.
Naam, shukran sana Musa, na hilo imekuwa tu ni awamu ya kwanza ya kuweza kuangazia timu hino ambayo inanolewa makali na kocha Musa, na juma lijalo tutakuwa tunaendelea na makala haya spesheli ya kuweza kuangalia shirika hili la Kick Off Hope ambalo linaendesha shughuli zao katika shule ya Dr. Kraft katika jimbo hili la Nairobi. Na Musa Otieno jinsi ambavyo ameweza kusema, ameweza kutoa ushauri na ameweza kutuambia kwamba tusiwe tu tunacheza soka. Kama wewe ni mchezaji mzuri wa soka, jaribu kucheza soka na vile vile ujaribu kufanya ama uweze kuendeleza masomo yako, maanake yatakuja kufaidi katika siku za usoni. Tupatane juma lijalo katika makala haya haya ya kuweza kuangazia timu mitaani, wakati ambapo tutakuwa tunaendelea na kuangazia timu hino ya Musa Otieno.
Horizon TV, the beacon for the nation.